Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Pale Ol Kalou wananchi wameamua kusimama na Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha DCP. Leo kura zinapigwa kuchagua atakaye ongoza Ol Kalou kwa kipindi cha miezi michache ambayo imesalia, lakini uchaguzi huo, mtazamaji wangu, ndio utadetermine namna ambavyo uchaguzi wa mwaka kesho utakavyokuwa. Sasa serikali imeweza kudhibitiwa na wananchi, inajaribu kufanya chochote, lakini wananchi wamekataa katakata. Sasa polisi walitumwa kuingia katika kituo cha kupiga kura upande wa AC Primary Church, kituo kikubwa kabisa ambacho kiko na wapiga kura zaidi ya 4,700. Hicho ndicho kituo pekee ambacho kiko na kura nyingi. Sasa polisi wakatumwa pale na wananchi maybe waligundua kwamba kuna mchezo ambao wanataka kuchezwa hapa. Kwa hivyo kitu ambacho walifanya, gari la anti-riot police wakalizuia lisipite kwenda ndani. Polisi ikabidi wakasalimu amri, wakaondoka. Wananchi wakaanza kushangilia kwamba polisi wameondoka.
So, a contingent of anti-riot police have just come here at AC Primary School. On that side, those are the anti-riot police. On this side, these are the residents. What is contentious here is getting access into AC or Ol Kalou Primary School. This is the biggest polling station by the number of registered voters. And the residents here have one call. No vehicle gets into the school. So right now you can see the residents are clapping because the anti-riot vehicle is retracting. They are leaving. They are leaving. People are celebrating because it's leaving.
Nina imani kwamba umeweza kuona wananchi walisema kwamba lazima watachunga kura. Hakuna chochote kile ambacho serikali inaweza ikakifanya. For now, ninaweza nikasema kwamba wananchi wamedhibiti. Hatujui ni kipi ambacho kitatendeka kuanzia sasa hivi kwenda mbele mpaka wakati ambapo matokeo yatatangazwa. Lakini kitu ambacho unapaswa kujua, wananchi waliamua kuchunga gari lisipite. Kwa nini? Wanashuku kwamba gari likipita litapita na makaratasi ambayo yamesahihishwa. Hiyo ndio maana unaona wananchi wako macho hapo. Wananchi wanataka zile kura ambazo zimepigwa peke yake ziweze kuhesabiwa. Kama DCP itashinda, ishinde kiuhalali. Kama UDA itashinda, ishinde kiuhalali, lakini sio kuruhusu kura ambazo zilisahihishwa kwingine ziletwe. And let me tell you, ladies and gentlemen, hawa ambao unaona wanazuia magari hapo yasipite, wananchi unajua wamesema hivi. Wananchi wamesema hivi, Wanataka kumwadhibu Rais William Ruto ndiposa ateremshe gharama ya maisha. Wanataka kumwadhibu Rais William Ruto ndiposa aweze kuunda ajira kwa vijana. Wanataka kumwadhibu Rais William Ruto ndiposa apunguze kiburi yeye na wabunge zake. And that is the reason as to why unaona wananchi wa Ol Kalou hawataki kile ambacho kiliweza kutendeka Mbeere North kiweze kutendeka Ol Kalou. Hawataki kile ambacho kiliweza kutendeka Emurua Dikirr kiweze kutendeka upande wa Ol Kalou. Wanataka kura zinahesabiwa kutoka zero. And by the way, kitu ambacho nimeweza kuona Ol Kalou, mpaka wagonjwa wanaletwa, mpaka watu ambao wako kwa machela, unaona wheelchair wanaletwa, yani watu wanawabeba wanawaleta ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga kura, hakuna mtu mwenye anaachwa nyuma. Mpaka nimeambiwa kwamba kama kuna mgonjwa kwenye hospitali anawekewa dawa, anatolewa hospitali, anaenda kupiga kura, ndiposa aweze kuhakikisha kwamba nao wanashiriki kwenye uchaguzi. Akina mama wale wazee wenye wanatembea na mkongojo nao wamejitokeza. Nimeona some young men wanashika mashosho vizuri kabisa kuelekea kwa kituo cha kupiga kura, which is good. Hizo kura sasa ambazo akina mashosho wamepiga, akina mababu, ndizo hizo ambazo vijana wamesema watachunga. William Ruto is not believing what is happening in Ol Kalou. He has tried at least to manipulate. Hatujui iwapo hizi saa ambazo zimebaki sasa hivi tunaelekea mwendo wa saa 10, maybe watafunga saa 11. Hatujui ni kipi ambacho kitafanyika hapo katikati, lakini let me tell you ladies and gentlemen, Kenyans wako ngangari. Kenyans at large wameona kile ambacho kimetendeka upande wa Ol Kalou, namna ambavyo wananchi wamejitokeza. Even me, I'm impressed with the turnout in Ol Kalou. I'm very happy. Hiyo turnout ambayo mlifanya, mtazamaji wangu, kama mliweza kupiga kura vizuri kwa yule mgombea ambaye tunataka, hiyo ndio sasa kura ambayo tunachunga. Hiyo ndio tunachunga. Hatutaki mtu yeyote aweze kumanipulate uchaguzi huu. Hatutaki. For this I commend the Ol Kalou people. Unaona hapa penye hao maafisa wa polisi walizuiliwa, ninaambiwa Bwana Ezra, hichi ndicho kituo ambacho kiko na kura nyingi sana. Hichi ndicho kituo ambacho kiko na kura nyingi sana upande wa Ol Kalou, 4000, more than 4700. Hizo ndizo wananchi wanachunga. Nimekueleza kwamba kuimbichiwa kwa Rigathi Gachagua kutoka madarakani kulikasirisha wananchi. Gharama ya maisha jinsi ambavyo inapanda kumekasirisha wananchi, na ndio maana unaona wanaandamana kuelekea kwa vituo vya kupiga kura. Sijui wazo lako ni lipi? Nitaendelea kukuletea mengi ambayo nazidi kutendeka. Hakikisha kwamba una subscribe. Mwenyezi Mungu akubariki.